Huduma za matibabu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo zinatarajiwa kuimarika Trans Nzoia na eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa baada ya serikali ya kaunti kuzindua kitengo maalum cha matibabu ya figo kilichogharimu shilingi milioni 100. Wakizungumza wakati wakuu wa hospitali walipokuwa wakizuru hospitali hiyo, walisema tayari wamepokea vifaa vya kisasa kutoka taifa la Ujerumani kuimarisha huduma. Kitengo hicho maalum chini ya hospitali ya rufaa ya Wamalwa Kijana mjini Kitale inalenga kuboresha huduma kwa wakazi na pia kuongeza muda na hata idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa.
Initially, we had a 5-bed renal unit at the Kitale County Referral Hospital, which was serving 10 patients a day and approximately 60 patients in a week. But now we have a 13-bed renal unit at the Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital, which if we do 2 sessions in a day, we are able to see a maximum of 26 patients. That translates to around 26 patients times 6 days. That is 156 per week and approximately over 600 patients in a month.
It's not been easy for us to have the renal unit functional, but it was because of the efforts of a good number of individuals who went out of their way to ensure the donation from Germany and the friends to the institution.
Na tuko na County Public Chair County Public Service Board yuko hapa. Tumesema tutaajiri, tutaangalia masuala ya afya kama development, sio kama recurrent expenditure.